Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Hii ni siku ya kufurahi, siku ya kupongezana, siku ya kusherehekea, siku ya kula na kunywa, siku ya kufanya yale ambayo yalikuwa yameharamishwa katika mchana wa Ramadhani. Miongoni mwa hayo ni kula na kunywa na mtu kumwendea ahli wake. Tunamshukuru Allah kwa yote, alhamdulillahi ala kulli hal. Ndugu zangu katika imani, siku ya Idi Allah tabaraka wa taala anawaletea Waislamu kama ni zawadi kwao baada ya kumaliza kazi kubwa aliyowapa ya funga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndio hivyo hivyo huwa anawapa zawadi kama hii pale wanapomaliza ibada tukufu ya Hija. Na ndio maana katika Uislamu kuna Idi kuu mbili, ambayo ni Idi al-Fitr kama hii ya leo pamoja na Idi al-Udhiya inayokuja baada ya ibada tukufu ya Hija. Hii ni siku ya furaha, ni siku ya kupongezana, siku ambayo Waislamu wanatakiwa waiadhimishe na waifanye kuwa ni tukufu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameifanya kuwa ni tukufu. Ndugu zangu katika imani, katika siku hii ya Idi yako mambo ambayo unatakiwa uyafanye ili uwe umesherehekea Idi yako katika utaratibu ambayo Allah unamridhisha. Na kinyume chake unaweza ukisherehekea sikukuu hii badala ya kupata faida ukawa ni mwenye kula hasara. Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwa wale ambao watakula hasara ndani ya siku hii. Miongoni mwa mambo ambayo anatakiwa Muislamu ayafanye katika kusherehekea sikukuu hii, kwanza kabisa ni mtu kujinadhifisha vizuri na kuvaa nguo yake iliyo nzuri na kuhudhuria katika swala ya Idi kama hivi ambavyo tumehudhuria. Na swala ya Idi sunna yake ni kuswaliwa katika viwanja, wahudhurie wakubwa na wadogo, wake na waume, katika hali yoyote walionayo, hata kama watakuwa wengine wako katika dharura, waje walau waunganike na wenzao pamoja na kusikiliza hutuba. Ndani ya siku hii, baada ya kumaliza swala ya Idi, Waislamu wanarudi katika majumba yao wakiendelea kuisherehekea siku hii kwa kula katika vile vyakula vya halali ambavyo Allah ameridhia. Allah anatuambia kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vizuri miongoni mwa tulivyo wariziki. Ndugu zangu katika imani, katika siku hii ya Idi tunatakiwa tukithirishe sana kumtaja Mwenyezi Mungu. Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, na mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi ili mpate kufanikiwa. Katika siku hii ya Idi ni sunna sana kumtaja Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, kumtukuza Mwenyezi Mungu, kumsabihi Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni sunna pia mtu anapokuja katika njia apite upande wa kulia, na anaporudi ni sunna apite upande mwingine wa kulia tena, abadilishe njia ambaye amekujia, kwani malaika huwa wanawapa mikono ya pongezi watu ambao wametoka kwa ajili ya kwenda kuswali swala ya Idi. Ndugu zangu katika imani, ni siku ambayo tunatakiwa tuweze kupongezana na kufurahishana. Tuwapongeze watoto wetu, tupongezane sisi kwa sisi, tupeane zawadi, tuwatembelee wagonjwa, tuwasaidie wenye shida. Na hivi ndivyo ambavyo itakuwa tunaifanya siku ya Idi kuwa ni siku tofauti kabisa na siku nyingine. Umpongeze Muislamu mwenzako, na yule ambaye atapongezwa amuitikie mtu kwa kumwambia taqabbal Allahu minna wa minkum, taqabbal Allahu minna wa minkum, yani Mwenyezi Mungu aitakabalie kwetu sisi pamoja na kwenu nyinyi funga yetu ambayo tumefunga, lakini pia na ibada nyingine ambazo tumezifanya. Tuendelee kuombeana dua sisi kwa sisi, tumuombe Allah kwa shida zetu mbalimbali. Hali kadhalika tusisahau kuwaombea dua wale Waislamu wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki, yani maiti. Ndugu zangu katika imani, Siku ya Idi lazima iwe ni tofauti na siku nyingine. Lazima mtu aitukuze, na hivyo ndivyo ambavyo anataka yale ambayo ameyatukuza yeye na sisi waumini tuweze kuyafanya kuwa ni matukufu.
Na hapo ndiyo tutakuwa tumeonyesha utiifu wetu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Man 'amila salihan falinafsihi ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu katika imani, tupo katika siku kuu, siku ya furaha, siku ya kushangilia na kusherehekea, siku ya kupeana zawadi na kupeana pongezi, siku ambayo mtu anatakiwa afurahi sana, aioneshe kwamba siku hii ni tofauti na siku nyingine. Lakini jambo la kuzingatia pia, sherehe zetu zinatakiwa zisivuke mipaka, kwani tukifanya hivyo tutakuwa tunajiharibia badala ya kutengeneza. Tukumbuke kwamba kila tulipo wapo ambao wanatusimamia. Wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, na hakika nyinyi mnao watu wanaowachunga, hao ni malaika watakatifu ambao wanaandika yale ambayo mnayafanya na wanajua vilivyo yale ambayo mnayatenda. Kwa maana hiyo, pamoja na furaha tulizonazo, lazima tuchunge mipaka ya Allah, tusije tukaingia katika matatizo tukatengeneza ugomvi baina yetu sisi na Mola wetu Muumba. Tukumbuke kwamba kila anayefanya wema anayefanyia nafsi yake, na kila anayefanya uovu ndio hivyo hivyo anayefanyia nafsi yake. Allah anasema kwenye Qur'ani, man jaa bil hasana falahu ashru amthaliha wa man jaa bisayyi'ah fala yujza illa mithlaha wa hum la yudhlamun. Na yule ambaye atakuja siku ya kiyama akiwa amefanya wema, basi atapata malipo mara 10 mfano wake, na yule ambaye atafanya uovu atapata mara moja mfano wake. Lakini Mwenyezi Mungu si mwenye kuwadhulumu waja, kwamba wewe ufanye wema alafu asikulipe, lakini vile vile ufanye ubaya alafu akulipe kinyume chake. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu, tunahamasishana na kusisitizana kwamba hakika siku ya Idi sio siku ya maasi. Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yule ambaye atamuasi Mwenyezi Mungu katika siku ya Idi ni kama kwamba amemuasi Mwenyezi Mungu katika siku ya malipo, ile siku ambayo watu wamekusanywa pale kwa ajili ya kuhesabiwa na kupewa ujira wao, wewe ndio unaenda kumuasi Mwenyezi Mungu. Basi ndio hivyo hivyo kwa mtu ambaye ataitumia siku ya Idi kwamba ndio siku ya kufanya maasi. Kwa hivyo tunahamasishana na kunasihiana, tujitahidi kusherehekea bila ya kumuasi Mwenyezi Mungu aliyetuumba. Wako watu ambao wengine huisherehekea sikukuu hii kwa kufanya mambo ambayo Allah ameyakataza, kama vile kulewa au kuzini au kuenda katika kumbi za starehe ambazo Allah amezikataza, au kucheza kamari au kufanya maasi mengine zaidi ya hayo ambayo tumeyataja. Yote haya unapoyafanya, unakuwa wewe husherehekee sikukuu ya Idi, bali wewe unakuwa na mambo yako mengine nje kabisa na sikukuu ya Idi, kwani hii ni sikukuu ya kidini ambayo Allah ndo ameileta kwa waumini kama ni zawadi kwao. Kwa msingi huu ni lazima waumini waisherehekee katika namna ambayo huyo Allah aliyewapa amewataka waisherehekee namna kama hii. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani imekwisha, lakini bado Allah ambaye tunamwabudu yupo, anaendelea kutuchunga. Hivyo basi tusikubali kabisa kurudi katika upotevu baada ya kwamba tumeshaongoka.
Hali kadhalika tukumbushane pia kwamba baada ya leo siku ya Idi kuna sunna kubwa sana ya kufunga siku sita za Shawwal. Hii ni katika sunna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza sana kiasi cha kusema kwamba man sama ramadhanan fatba'u bi sitti min Shawwal fakaannama sama dahar, yule ambaye atafunga Ramadhani kisha akafuatisha siku sita za sunna za mwezi wa Shawwal, malipo yake ni sawa sawa na yule ambaye amefunga mwaka mzima. Atalipwa malipo kama kwamba mwaka mzima alikuwa anafunga. Hivyo hii siyo fursa ya mtu kuweza kuiwacha hata kidogo. Ndugu zangu katika imani, tudumu katika ibada. Allah anatukumbusha, anatuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha, na wala yasije kamfikia mauti mmoja wenu isipokuwa afe hali ya kuwa ni muumini kweli kweli. Kwa maana hiyo, kila wakati mtu anatakiwa ajiandae ili yakimtokea mauti yamtokee mauti hali ya kuwa yupo katika ibada, na wala yasimtokee mauti hali ya kuwa hayupo katika ibada, kwani atakuwa ni mwenye kula hasara, hasara iliyo kubwa kabisa. Tunamuomba Allah atuwezeshe kuisherehekea siku hii katika namna ambavyo yeye mwenyewe anaridhika. Tunamuomba Allah atuwezeshe tuweze kufanya ibada mbalimbali za funga na ibada nyinginezo. Allah atuongezee mapenzi sisi waumini kwa waumini, atuwezeshe kuishi vizuri na wenzetu, autie nuru Uislamu katika miji yetu, aujalie mji wetu uwe ni mji wenye neema, ajalie kila la kheri, alifanye taifa letu kuwa ni taifa lenye amani mpaka mwisho wa maisha yetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma taqabbal salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tawbatana ya ilahal awwalin wal akhirin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Kullu 'amin wa antum bi khair. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.